Hesabu ni somo gumu sana, na leo hii limedhihirika kwa klabu ya Yanga kutokufuzu hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kalkuleta zimeshindwa kufua dafu, wameendelea kushikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi lao mara baada ya kutoka sare na MC Alger. Yanga alikuwa anatakiwa ashinde mchezo huu ili afuzu hatua robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ameshamaliza mwendo, ameishia hatua ya makundi, na jambo hili limemuibua EDOKUMWEMBE ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM. Yeye amemchana kocha kwa kumwacha Chama pamoja na PACOME kuanzia nje. Yeye ameandika hivi: Yanga auti, walistahili kweli kutolewa, hakukuwa na mipango yote ya bao ya uhakika, na wamemwachaje Chama na PACOME nje katika dakika 45 za kwanza. Hii ni nukuu ya EDOKUMWEMBE, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM. Yeye amedai kwa nini Chama pamoja na PACOME wameanzia nje na Yanga haikuwa na mpango wote wa kupata goli, na katika mchezo huu Yanga hakutakiwa afungwe wala atoke sare ili asalimike afuzu hatua inayofuata ambayo ni hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba, wao tayari walishakata tiketi yao mapema na wanaosubiria tu kumalizia ratiba yao mechi ya mwisho. Je, itakuwaje? Je, wataenda kwenye kilele katika msimamo wao wa kundi katika kombe hilo la shirikisho? Lakini kwa upande wa Yanga, wao wameishia hatua makundi kwa kushika nafasi ya tatu mara baada ya kutoka sare na MC Alger.